Hello YouTube, karibu katika chaneli yangu ya njia ya asili kujifunza jinsi gani utaweza kurekebisha uso wako kuwa soft na kuepusha madoa madoa sugu yanayosumbua wanawake wengi hapa Tanzania. Wengi tunasumbuka jamani, kwa sababu ya chemical ambazo tunazitumia, na tusiendelee kutumia chemical kwa sababu hazina faida yoyote katika miili yetu. Leo nitajifundisha jinsi gani utafanya uso wako kuwa soft. Ni scrub nzuri kabisa ambayo ni njia ya asili na haitumii kabisa gharama. Leo tutatumia nyanya. Nyanya ni kitu simple jamani. Unaweza ukakipata gengeni, nyanya moja tu, tena unaweza usitumie yote. Ukiona vipi unaweza kadoea hata mchuzi wako siku moja moja, sio mbaya. Na bidhaa ambayo inapatikana, unaweza kufanya scrub yako hata kila siku, ni wewe mwenyewe na muda wako. So unachoenda kukifanya ni kukata nyanya yetu. Takata kama hivi nyanya. Hakikisha nyanya yako isiwe laini sana wala isiwe ngumu sana. Nyanya yetu itaonekana kama hivi unavyoiona. Nadhani umeiona. Kitu chengine ambacho tunatakiwa kuwa nacho ni sukari. Utachukua sukari yako kijiko kidogo sana, sio kikubwa, utaweka juu ya nyanya yako kama hapa mnapoona. Utaisambaza. Ukishaisambaza sukari yako, hapa inakuwa scrub yako imetimia, imekamilika. Utaanza kuchukua nyanya yako, utaanza kuscrub eneo la uso. Jamani, hii scrub ni nzuri sana kwa sababu inapatikana majumbani. Hakuna mtu anayeweza kusema sukari nitapata wapi, nyanya nitapata wapi. Utascrub kwa muda wa dakika 10. Itasaidia kufanya ngozi yako kuwa laini. Usichoke jamani, jaribu kufanya mara kwa mara. Scrub baada ya dakika 10, scrub, scrub, scrub. Baada ya muda utaenda kuosha. Ukiosha scrub yako itakuwa imekamilika. Utaosha kwa maji ya kawaida tu ya baridi na unadhani utakuwa umemaliza kazi yako. Lakini pia jamani, msipende sana kutumia mafuta ya chemical. Mafuta ya chemical sio mazuri sana. Unaweza kutumia kama mimi natumia mafuta ya Parashuti, ni shilingi 4,000 kwa huku kwetu, sijajua kwa kwenu nauza shilingi ngapi. Kama umeshinda kabisa kutengeneza mafuta ya asili ya nazi, basi tumia hata Parashuti, ni mazuri sana. Usitumie mafuta ya lotion nini nini, unashauriwa usitumie hiyo tubu fulani hivi hivi, inakuwa sio nzuri kwa afya zetu jamani. Asanteni kwa kunitazama, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa ajili ya kupata video zangu nyingine nyingi na nyingi. Asanteni.